Ni wazi ya kwamba sakata la mchezaji Fei Toto limekuwa likichosha kusikika masikioni mwa watu kila kukicha. Kila kukicha habari kubwa katika michezo ni kumhusu mchezaji Fei Toto. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza lini hasa sakata hili la mchezaji Fei Toto litatamatika na ieleweke yuko upande gani. Aidha anaendelea na klabu ya Yanga ama amemalizana na klabu ya Yanga na anakwenda wapi. Hiyo imekuwa ni kiu ya watu wengi sana kwa muda mrefu, kwani habari za kiungo huyu Fei Toto zimekuwa zikichosha, na mara nyingi yeye binafsi amekuwa si mtu wa kupenda kuelezea nini hatua ambazo anataka kuzichukua ama sakata lake limefikia hatua gani. Siku zote amekuwa ni mtu wa kuwakwepa waandishi wa habari, na miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa kwamba ni kwa nini anawakwepa waandishi wa habari ni kwamba sakata lake lipo kisheria, na jambo lolote ambalo tayari linashughulikiwa kisheria siku zote hupaswi kuzungumzia chochote kile, kwani ukifanya hivyo inaweza ikapelekea jambo hilo lisitamatike vema au la. Labda nikurudishe nyuma kidogo, siku ambayo mama yake mzazi mchezaji Feisal Salum alipokuwa akifanyiwa mahojiano na moja ya chombo cha habari, alinukuliwa akisema kijana wake hana mapenzi tena na klabu ya Yanga, na hivyo ni vema uongozi wa klabu ya Yanga na uongozi wa TFF uone namna bora ya kumwacha kijana aende kwingineko ambako pengine ameona ndoto zake zitatimia. Zaidi aliyezungumzia changamoto ambazo kijana wake amekuwa akizipitia alipokuwepo ndani ya klabu ya Yanga, ikiwemo kukosa pesa ya matumizi hadi kufikia hatua ya kula ugali kwa sukari, lakini pia kwenda mazoezini kwa bodaboda. Hakuishia hapo, akaeleza kwamba ilifika hatua kijana wake anaomba pesa ya matumizi nyumbani kwao, jambo ambalo lilikuwa linawaumiza na kuona kwamba sasa kijana wao hafanyi kazi bali ni kama anatumikishwa tu. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini uongozi wa klabu ya Yanga bado ulionyesha nia ya kumhitaji kijana Fei Toto, ambapo katika barua ya mwisho ambapo klabu ya Yanga iliandika na kueleza wazi kabisa kwamba ipo tayari kuketi na upande wa mchezaji Feisal na kuboresha maslahi yake, lakini pia milango ipo wazi kwa klabu yoyote ambayo inahitaji huduma ya mchezaji Fei Toto. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.